Mke wangu.
Vipi? Naenda sokoni mara moja.
Hapa vipi, mbona kama pamechimbwa?
Kuku hao. Unajua mifugo.
Na. Poa basi, wahi kurudi.
Haya, sawa.
Mapenzi nikianza napenda kweli, ulimbuke na ushamba sina kabisa moyoni. Kwenye penzi nikiingia na kusahau dunia, kurudi nyuma siwezi, naona ni dharau ya moyo. Si uliniacha jana, ndo maana nimekusahau leo. Nilijifunza kupenda bila kuomba rehema tena.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Safi.
Naona umerudi.
Ndio.
Haya, nigawe maokoto.
Mama, leo sijapata hela.
Hujapata hela?
Ndio.
Kivipi hujapata hela?
Mwanaume nienda kulala naye jana hajanigela. Na aliliosha sana jana.
Hivyo unachoongea unakisikia kabisa? Unachokiongea unakisikia? Hivi unajua kazi yako? Vizuri kabisa unaijua? Wewe, nahitaji hela. Maelezo mengi sitaki. Kama ndio mlivyopanga huko, mimi sielewi. Nachohitaji hela. Unajua kabisa kama kazi yako wewe ni kutafuta hela hapa nyumbani. Nahitaji pesa.
Sasa mama, mimi nitafanyaje? Sina hela.
Hivi unajua umekataa shule kwa sababu ya nini? Ya kutafuta hela. Sawa, nahitaji pesa.
Mama, kama mimi sina hela nitafanyaje?
Unaniambiaje huna hela? Nachohitaji ni hela. Sitaki maelezo hapa nyumbani.
Mama, kama unaona ile kazi ni rahisi nenda kafanye wewe. Alafu utakuja kunipa majibu kama utarudi na kila siku na hela hapa.
Mimi nikafanye kazi.
Alafu mimi nishachoka zangu bwana, ngoja nikapumzike.
Unasemaje? Vivi umekuwa hapa nyumbani? Utahama hapa nyumbani vipi? Utahama hapa nyumbani. Sikai na mtu mzima mimi hapa nyumbani. Nishakuchoka, utahama. Siwezi kukaa na mtu mzima kama huyu. Ha? Sasa kumzaa mwenyewe? Hapana.
Shogangu mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa tu.
Ah, vipi?
Safi.
Mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu.
Yaani na hapo umeumia na nini?
Yaani kilichotokea jana vile mechi, yani shemeji yako nimekuta message kibao kwenye simu za wanawake. Da.
Ingia kwenye chama chetu. Ingia kwenye chama chetu cha uchawi.
Yaani mimi ngoja unashauri kitu cha muhimu yani ambacho nataka kuelewa, niingia kwenye uchawi.
Yaani ukiingia kwenye uchawi hayo yote yanaisha. Yaani yote haya yanaisha ambayo wewe unayaona yote yataisha.
Hapana kwa kweli.
Ingia shoga yangu.
Hapana, siwezi kuingia.
Yaani mambo yote yatakuwa sawa. Yaani kuna nini yani hizo message su nini zote yani unamfunga.
Mimi. Wewe dada, naomba tuheshimiane. Naomba unikome.
Ndio.
Niache. Hebu naomba niache.
Mimi nakushauri, yani mimi nakushauri vizuri.
Naomba niache, sitaki.
Pinga basi utatesa na mapenzi mpaka ukome mwenyewe. Utajua mwenyewe.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Mzima.
Hongera.
Asante.
Hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Umejifungua mtoto gani?
Nilijifungua mtoto wa kike.
Jamani, hongera mama.
Asante.
Mtoto wa jambo?
Mtoto kwa bahati mbaya alifariki.
Alifariki?
Ndio dada.
Pole. Pole sana G.
Jamani, tusome. Simuona hii topic. Hii asilimia kubwa topic mwalimu anapenda kuifundisha, afu inatakiwa tuisome kwa umakini sana, manake mtihani tunakaribia, mtihani wenyewe hapo sio muda sana. Kwa hiyo tusome hii topic ya tourism. Boss Kita anapenda sana kuitoa. Angalia hapo anaanza tourism, maana yake ni tourism, maana yake ni kama vyanzo vya utalii, yani tuseme utalii. Wanasema involve through of permanent movement of way from home to another, yani ni kitendo cha Cha mtu au vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano kama wewe hapo unatoka kutoka, unasema unatoka kutoka hapa Morogoro unaenda kutembelea Mbeya, unaenda kuangalizia vitu ile ni kwenda kuenjoy au kufanya au kuenjoy au kujifunza. Hapo nakwambia types of tourism, yani aina za tourism. Kuna aina hizi mbili, kuna domestic tourism na international tourism. Domestic tourism yani ni tourism ile ambayo huwa hufanyika ndani ya nchi, yani ndani ya nchi moja, ndani ya nchi kama Tanzania, tunatoka sehemu kuta Tanzania ni unachukua unatoka usema utoke Mbeya unaenda hapo Mikumi kwenda kuangalia ni usani tourism ya nchi hii hapa. Ndio maana nakwambia hapa.
Asante.
Sasa huku unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kwa kina Esther huko, nilitaka niende kuazima madaftari niende zangu kuandika.
Daftari? Hizo daftari za nini tena?
Ndiyo dada, nimerudi shule.
Mzazi na shule tena?
Ndiyo, siku hizi utawala umebadilika, hivyo nimeona bora nirudi shule.
Hongera mdogo wangu, kama ni hivyo umepata nafasi ya kurudi shule, soma kwa bidii. Yaani sasa hivi umepata nafasi ya kurudi tena shuleni, afu ukafanya ujinga kama uliofanya, utamkwaza sana mama. Yaani ingekuwa ndo enzi zetu sisi zile. Yaani ukishaharibu umeharibu, imekula kwako hiyo. Unabaki na limimba lako nyumbani, shule ndio imekula kwako, urudi tena. Kwa umepata nafasi, soma kwa bidii ili uendelee mbele, sawa eh?
Sawa dada, nakuelewa.
Sawa, mimi nafika sokoni hapo.
Haya dada.
Msalimie mama.
Haya.
Domestic tourism yenyewe ni utalii wa ndani, ya ndani ya nchi, ndani kama nchi yetu Tanzania ndio utalii wa ndani. Na international tourism ni utalii yani wa nchi moja, yani utalii wa nje. Mfano kutoka nchi ya Tanzania kwenda Kongo kutalii, kuenjoy, ndio kama hapa wamekwambia hii hapa international tourism it involve the movement of people moving from home country to another country, yani kitendo cha mtu kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Hapa tunakuja kwenye importance of tourism. Importance of tourism ndio hizi hapa. It improve employment opportunity. Yani hii utalii unatupatia ajira, yani unatupatia ajira. Alafu kuna hii hapa inasema it can maana yake inatupatia fedha za kigeni. We vipi?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa?
Ndio. Meza saa ngapi? Sasa hivi.
Basi nenda nyumbani kaangalie dawa.
Sawa, ngoja.
Hapo mimi nitakuja hapa. Wewe nawe vipi?
Napeleka mgonjwa.
Nampeleka mgonjwa basi muwai. Hapo. Si. Watoto wa kike kweli wavivu kusoma. Yaani kidogo tu sasa hivi wameshaanza wanasingizia vichwa. Wakifeli watajuaga wenyewe. Mimi ngoja nisome topic hii, nikimaliza nisome na nyingine.
Mapenzi nikianza napenda kweli, ulimbukeni na ushamba sina.
Karibu dada.
Karibu mchele.
Asante.
Karibu mchele dada mzuri hapa.
Karibu mchele huu hapa super kabisa Bukujelo.
Hizi bei zenu sasa jamani.
Bukujelo.
Bei za kawaida tu dada.
Karibu hapa Bukujelo.
Biashara yenyewe ngumu jamani.
Hamna, ndio hivyo dadangu.
Ndio hivyo hivyo maisha jamani, mchele Bukujelo huu hapa super kabisa.
Mashindano huko mchele mgumu.
Huu hapa umetoka vizuri lakini ndio una rangi mbaya.
Nunua hii hapa mizuri hii hapa.
Nunua huu.
Huu hapa wa nani?
Mwenye nao hayupo ila ukitaka tunakupimia.
Shoga wangu leo mchele una eh?
Nao hapa huu Bukujelo.
Na bwana umekatika sana.
Dada, na mimi niungishe.
Kama vitumbua.
Hapana bwana, niungishe dadangu.
Na mimi niungishe dadangu. 1800 tu.
Basi nipimie moja na utanipimia moja, tugawane tu riziki.
Haya, asante.
Sawa, haina shida dadangu. Unaona hapo unayo?
Naomba moja.
Haya dada, asante we.
Haya, nipeni chenji yangu jamani.
Karibu tena. Chenji yako dada.
Karibu tena mchele, baadaye nitakucheki kwa super.
Hii hapa dadangu, chenji nyingine utaijia baadaye.
Hamna shida.
Haya, asante dada. Haya, baadaye. Haya. Wateja kama hawa toka asubuhi sijauza. Mungu tena, sijauza toka asubuhi hiyo hiyo moja. Yaani huyu dada Mungu ambariki sana yani. Nikanunua hata mboga tu. Mama karibu mchele mama.
Asante leo.
Salama tu.
Napenda kweli, ulimbuke na ushamba sina kabisa moyoni. Kwenye penzi nikiingia na kusahau dunia, kurudi nyuma siwezi, naona ni dharau ya
Je, vipi mbona nyumbani?
Je, nimefika hapa kwa sababu nimeenda shuleni nimekukosa, nimeambiwa upo nyumbani. Ndio maana nimefika hapa. Na isitoshe uliniambia utanitafuta. Sijaona message wala miss call.
Sawa je, usione kimya. Shida tu ni kwamba mambo tu ya kifamilia ya kukaa sawa. Na kukutafuta sio kama nimekusahau je kipenzi. Nakupenda isipokuwa afu angalia umekuja nyumbani na uniform. Umeona, afu mazingira haya sio mazuri. Mke wangu anaweza akaja akakuona hapa. Hata wewe unafikiri atakuchukua atatuchukuliaje kwa mfano? Sawa.
Hapana. Hapana. Lengo langu mimi kuja hapa, nataka kurudi shuleni. Hata hivyo, kwa sababu wewe nimekuja kwako kwa sababu wewe ndio mwalimu mkuu wa shule, ndio maana nimefika hapa. Ninachotaka mimi kurudi shuleni na si vinginevyo.
Mapenzi nikianza napenda kweli, ulimbuke na ushamba sina kabisa moyoni.